Amejiaibisha mwenyewe mbele ya jamii ya kimataifa, lakini vile vile amejiaibisha mbele ya Watanzania, na Watanzania wamemjua uhalisia wake. Na kwa nini? Kwa sababu wakati tunajaribu kuzungumzia kwamba tunawezaje kuboresha elimu ndani ya Tanzania, hasa elimu ya mtoto wa kike, kwa maana ya kwamba ukijenga shule kubwa za bweni karibia kila wilaya, maana yake unakwenda kupunguza mimba za watoto mashuleni. Lakini wakati huo huo ukimpa mtoto wa kike elimu, kwa sababu mimba mashuleni mara nyingi zinatokea kwenye zile familia maskini. Maanake mtoto wa kike anapopata elimu, lakini watoto wanapopata elimu, maanake umaskini unapungua ndani ya nchi. Lakini vile vile kinachofanyika, kinachotokea ni kwamba mimba zinakwenda kupungua. Alitaka kutumia hoja ya kwamba fedha zisije kutoka Benki Kuu, Benki ya Dunia, eti kwa sababu mtoto wa kike ambao hasa wanaopata mimba wanakwenda kutengwa. Wakati strategy ya hela zile ni kuhakikisha mtoto wa kike sio tu kwamba wale wanaopata mimba wanafanywa nini, lakini kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayepata mimba ndani. Alitaka kujenga hoja yake kwa kusema eti tukiletewa fedha sasa kwa kipindi hiki tunakwenda kujenga shule, maana yake zikijengwa shule kila wilaya ambazo ni za bweni, ambazo zitachukua watoto wengi ndani ya wilaya, maana yake itaijengea heshima, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na maana yake itaijengea heshima Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vyama vya upinzani havitaweza kushinda uchaguzi. Kwa sababu Benki Kuu ni watu wenye akili, wakatafakari, huyu yeye anafikiria upinzani kwenda Ikulu kuliko hata manufaa ya Watanzania wao wenyewe. Yaani maana yake kwa gharama ya watoto wa kike kukosa elimu, kwa gharama ya watoto wa kike kupata mimba, kwa gharama ya Watanzania kukosa elimu, yeye anapenda Watanzania wakose elimu, watoto wa kike waendelee kupata mimba ili pesa zisije, ili yeye aweze kupata cha kusema wakati wa uchaguzi kwamba hamna shule, watoto wanapata mimba. Benki Kuu amemshtukia, wameamua kuleta fedha kwa sababu Benki ya Dunia hiyo haiko kwenye siasa za kwamba ni nani atakuwepo Ikulu. Benki ya Dunia iko kwenye siasa za kwamba tunawezaje kupunguza, kuondoa mimba za watoto mashuleni, tunaweza vipi kufuta ujinga, tunawezaje kuhakikisha tuna taifa lenye elimu. Akadai kwamba shule ambazo zinaenda kujengwa zingine ni shule za Chama cha Mapinduzi, ambayo Benki Kuu, Benki ya Dunia ni benki ambayo iko pote duniani na ina habari za kutosha, inajua taasisi hizo za elimu ya jamii, za maendeleo ya jamii ni taasisi za serikali ya Tanzania. Kwa hiyo ameonyesha hali halisi ambayo sisi kwa muda mrefu tumekuwa tukisema kwamba wenzetu wameacha kufanya siasa za maendeleo, wameanza kufanya siasa ambazo ni chafu kabisa za kuumiza mnyonge wa taifa hili. Wamegeuka kabisa hata yale mambo ambayo upinzani kwa miaka 10 kuanzia 2015 kurudi nyuma wameyapigania, wamegeuka kabisa, wameanza kuzungumzia maslahi yao badala ya maslahi ya taifa. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema, kwanza ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kikubwa Benki ya Dunia vile vile haimpi mtu mkopo ambaye hana uwezo wa kulipa. Haimpi mtu mkopo ambaye hawezi kusimamia huo mkopo. Rais John Pombe Magufuli ameweza kutujengea heshima ndani ya tasnia za kimataifa, katika vyombo vya kimataifa vya fedha, kwamba sisi ni taifa ambalo lina uwezo wa kujisimamia na lina uwezo wa kuhakikisha hakuna ufisadi katika taifa. Lakini miundombinu ambayo Rais John Pombe Magufuli anaifanya, ukianzia Stiegler's Gorge kwa maana ya bwawa la Nyerere, ukija reli, ukija ndege, ukija barabara, zinatoa picha halisi kwamba baada ya miaka 5 ijayo, baada ya miaka 7 ijayo, Tanzania inakuwa katika nchi ya uchumi wa kati. Lakini viwanda ambavyo tunazungumzia, kutawezekana sasa kuwepo na viwanda ambavyo tunavisema. Maana yake nini? Tanzania, uchumi na pato la taifa kwa miundombinu ambayo Rais John Pombe Magufuli anaiweka inaonyesha hali halisi kwamba tutakuwa na miundombinu na uwekezaji ambao utafanya pato la Taifa liongezeke, na ndio maana Benki Kuu inaona kwamba hii ni sehemu sahihi ya kuweka hela za Benki ya Dunia, kwa sababu fedha hizi haziendi kupotea, ni fedha ambavyo kuna wasimamizi mahiri, lakini kuna miundombinu sahihi ambayo inahakikisha fedha hizi haiendi kupotea, na nchi hii kama ni kurudisha, ina uwezo wa kurudisha fedha hizo. Tunapokuwa tunazungumzia masuala ya kitaifa, tunapokuwa tunafanya masuala yenye faida bila kujali vyama vyetu, tuungane kama Watanzania, tuendeni tukajenge taifa letu.